Mtazamaji, habari za kusikitisha ambazo zimetoka hivi punde ni za aliyekuwa Papa Benedikti wa 16 ambaye ameweza kufariki muda si mchache akiwa na umri wa miaka 95. Aliweza kufariki katika monasteri ya Mater Ecclesiae huko Vatican. Habari hizo zilifichuliwa na Vatican News. Sasa kila mahali kwenye mitandao ya kijamii zimeweza kusambaa. Nikinukuu taarifa ama chapisho lililoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ya KTN News, aliyekuwa Papa Benedikti wa 16 afariki akiwa na umri wa miaka 95 katika monasteri ya Mater Ecclesiae huko Vatican. Vatican News imeweza kutangaza. KTN News Kenya iliripoti kama unavyotazama kwenye skrini yako. Ili tu kuangazia kidogo juu ya Papa Benedikti 16, amefariki akiwa na umri wa miaka 95, akawa papa wa kwanza kujiuzulu katika takriban miaka 600. Alikuwa mtetezi hodari wa imani, mmoja wa wakuu zaidi kuwahi kusema uongo duniani. Aliyekuwa Papa Benedikti 16 ambaye alikuwa papa wa kwanza kujiuzulu katika takriban miaka 600 amefariki akiwa na umri wa miaka 95 katika makao ya monasteri ya Mater Ecclesiae ya Vatikani. Alikuwa mtetezi hodari wa imani, mmoja wa watu wakuu zaidi kuwahi kusema uongo. Pumzika kwa amani, Marigiri aliweza kubainisha kama unavyotazama kwenye skrini yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi?